Lakini juzi nimeona madaktari 7 wa Tanzania wakienda Malawi kwa ajili ya kwenda kutoa tiba, lakini pia kufanya uchunguzi pamoja na ukaguzi kwa wagonjwa ambao kimsingi walitakiwa waje kutibiwa Tanzania, madaktari wetu hao wakaenda kuwatibia kule kule Malawi. Hongera sana mama yetu kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, pili nitapenda kumpongeza sana Waziri Ummy na timu yake kwa kuja na wazo la kufikiria sasa hospitali ya taifa ya Mirembe kuipandisha hadhi kuwa taasisi ya taifa ya afya ya akili. Mheshimiwa Spika, anapenda sana kuwapongeza kwa hili, kwani hapo awali hospitali hii ya Mirembe imepewa majina mengi ikiwemo hospitali ya vichaa, jambo ambalo mtu kama unahitaji huduma kwa hospitali hile inakuwa ni changamoto kwa namna vile ilivyokuwa ikiitwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa namna ambavyo mmeipandisha hadhi na kuweza kuiita Taasisi ya Taifa ya Afya ya Akili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi tunaambiwa karibia Watanzania wengi tunazo dalili za magonjwa ya afya ya akili. Kucheka kupitiliza tunaambiwa ni dalili ya afya ya akili. Kukasirika kupita kiasi tunaambiwa hizi ni dalili za magonjwa ya afya ya akili. Wivu uliokithiri na uliopitiliza tunaambiwa ni dalili ya magonjwa ya afya ya akili. Lakini pia uoga uliopitiliza, zote hizi tunaambiwa ni dalili za magonjwa ya afya ya akili. Mheshimiwa Naibu Spika, kama hivyo ndivyo, mimi nitapenda kuuliza serikali maswali yafuatayo. Swali langu la kwanza, je, serikali inaifahamu changamoto hii kwa ukubwa gani? Lakini swali la pili ambalo ningependa Waziri Ummy uje utujibu sasa, je, serikali mmejiandaa vipi sasa kukabiliana na tatizo hili? Maana inaonekana karibia kila Mtanzania anayo dalili ya ugonjwa huu wa afya ya akili. Kwa hiyo ningependa kujua mipango na mikakati ambayo mmejipanga nayo na kama mna takwimu sahihi kabisa za wagonjwa hawa na hawa walioonyesha dalili za magonjwa ya afya ya akili. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili lilikuwa ni kuhusiana na Toto Afya Card. Kwa sababu ya muda, ningependa Mheshimiwa Waziri uchukue ushauri na maoni yaliyotolewa na kamati hii ya afya pamoja na masuala ya ukimwi. Wamelichambua vizuri na wameshauri vema. Kwa hiyo kwa kutunza muda ningependekeza mchukue ushauri huo uliotolewa na kamati. Lakini kuhusiana na MSD. MSD amesema vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati E. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kuuliza swali hapa ama niliwahi kuchangia hapa kwamba MSD saizi kazi yake imekuwa